As far as I'm concerned, kibali cha Miss World kinatoka Miss World kwenyewe. Kibali cha Miss Tanzania kinatoka Miss World. Kwa hiyo hata kama kuna mtu mwingine anataka kufanya Miss Tanzania, lazima achukue leseni kutoka Miss World, sio BASATA. BASATA inakupa ruhusa ya ku carry out event.
Really?
Yeah.
Kwa nini wasiwasiliane na BASATA wakati the person is representing the country straight away?
But BASATA is not BASATA sio anayefanya event ya Miss Tanzania.
Yeah, lakini Baraza la Sanaa Tanzania na Miss Tanzania is just part of wanaiweka urembo kama sanaa.
I think this is the part ambacho watu wengi hawaelewi. Anayefanya Miss Tanzania ni individual person na kampuni yake. Anayesimamia maadili na kuhakikisha kama Miss Tanzania inaenda sawa ni BASATA. Kwa hiyo ukikiuka maadili au ukifanya kitu ambacho is going against
Zile guidelines zao.
ya Tanzania, ndo BASATA watakuwa involved. Lakini BASATA hawafanyi mashindano ya Miss Tanzania. Kwa hiyo Miss World I wish they do that.
Kwa nini wasiingie kufanya?
I don't know.
Yes, 'cause wakiingia kufanya ina maana the government itaput more effort and investment kwa ajili ya Miss Tanzania.
But then are they willing to invest in it? Kwa sababu saizi wameinvest kwenye sectors nyingine.
Ni kwa sababu you guys are not talking about it. Akiojua Miss Tanzania kwanza ni kuwapata Miss Tanzania ni kazi sana. Yani mi mwenyewe nilikuwa nawaambia kina Kid Kiomboi, this is interview ambayo mi kwangu ni kubwa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu when you ask for Miss Tanzania kufanya interview, kamati zile za Miss Tanzania wako very straight, wanakataza sana interviews.
Yeah.
Lakini the more you guys get interviews and the more you guys talk about it openly, serikali yetu tunaambiwa ni serikali sikivu. And I'm sure right now wanakusikiliza, wanaona, ah, okay, kumbe we're supposed to invest in this.
Yes.
So investment inaweza ikaanza, Mama Samia akasema sasa maybe pia tuangalie kwenye urembo, embu fanyeni kitu fulani, inakuwa inasaidia sana.